Imekuwa mkafungwa
Kufungwa ni matokeo, alafu pia kwa mimi jinsi nilivyotazama ule mchezo, yani mchezo ule ulikuwa ni wa kwetu pia, hata kombe lilikuwa ni la kwetu, ila kuna figisu fulani zilikuwa sio nzuri.
kama zipi?
Yaani figisu kama vile yani walikuwa wanatufanyia kama fujo, alafu walikuwa hawafanyi kama vile tunavyochezaga hata hapa kwetu. Mpira umetoka nje, unatakiwa urushwe mpira mmoja kurudi ndani.
Mmejitenga huku mmekaa.
Wanarusha mipira mingi, mchezaji anaenda kukuta mpira, anaambiwa sio huu, anarudi wakati huku mpira mwingine umeshafanyaje? Umeanzishwa. Kwa hiyo ni figisu, yani hawakutaka ile kombe tuchukue sisi. Lakini ilikuwa ni la kwetu. Na mimi hapa kwenye akili yangu ninavyohisi kwamba mazingira walishatengeneza kwamba ile kombe libaki kule.
Eh.
Kwa sababu mpira mzima ulikuwa ni wa kwetu.
Ndio.
Wachezaji wetu wamecheza vizuri wote.
Fanya interview, fanya focus na interview.
Yaani wote wachezaji wa Yanga wamecheza vizuri. Diarra ndo kabisa yani golikipa wetu. Yaani yule hakuna golikipa, yani kanikosha, hakuna mtu anaweza kumfikia yule.
Kakukosha sana Diarra.
Kwa hata hao tulioshiriki nao ili kombe la CAF la shirikisho, hakuna golikipa kama Diarra.
Eh.
Isipokuwa mimi nahisi hii mechi walikuwa wamepanga hao Waarabu.
Ah.
Waarabu si, yani mimi naweza nikasema Waarabu bado, yani sisi hapa weusi bado tukikutana na wale, yani kuna uonevu fulani tunaonewa.
Kwa nini nyinyi hamjawafanyia hapa nyumbani?
Sisi hatuna hizo roho za kuwafanyia, alafu sisi tunabanwa pia. Sisi tunabanwa. Yani hata hawa si TFF tukifanya kitu kidogo tu, kwa mfano tukapiga hata yale madude walikuwa wanarusha juu yale, tunatozwa faini.
Wanapata
Umeelewa? Lakini wao kule wanafanya fujo, wanapiga hayo madude si nini, mabaruti hayo wanalipua lipua uwanjani, wanachoma mamoshi, mpira wanarusha mipira zaidi ya mmoja.
mabaruti.
Lakini sisi ni wanyonge kwa Waarabu, na maana mpira wetu sisi uko vizuri na mpira wa Tanzania umekuwa, isipokuwa hawa bado wanatunyanyasa sisi. Yaani unyanyasaji upo huku ndani kwa ndani.
Kwa